Mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini wakati mwingine yanaweza kuwa chanzo cha maumivu makubwa, uadui, vita baina ya watu wawili na zaidi. Sikiliza kwa makini stori hii iliyotungwa na Rema Nasoro, naamini utapata kujifunza jambo. Ni asubuhi na mapema, anga likiwa limeng'aa, ndege wakitembea kila kona ya anga, huku wakiimba nyimbo nzuri za kumsifu Mungu kwa kuiona siku nyingine tena wakiwa na afya tele. Watu walikuwa katika mizunguko yao ya kila siku ya kujitafutia riziki, wengine wakifanya biashara zao ndogo, wengine maofisini, ili mradi wajipatie kipato, kwani Mwenyezi Mungu aliwajalia afya bora ili waweze kufanya hivyo. Lakini mambo yalikuwa tofauti ndani ya hospitali ya The Hope Foundation, kwani wagonjwa walikuwa wakipambania uhai wao. Baadhi yao walikuwa na hali mbaya kupita kiasi, walitamani muumba wao wapumzishe kwa kuzichukua nafsi zao, lakini madaktari waliendelea kupambana vile wanavyoweza ili kuokoa maisha ya wagonjwa hao. Katika chumba kimoja ndani ya hospitali hiyo kulikuwa na mgonjwa maalum sana kwa Mr. Thomas ambaye ni mmiliki wa hospitali hiyo. Mgonjwa ambaye ana hali mbaya na amelala katika kitanda miaka dahari na dahari na hana matumaini ya kupona siku yoyote. Alikuwa amekonda mithili ya kwamba akifunikwa shuka gubigubi ni vigumu kutambua kwa haraka haraka kwamba kitandani hapo kuna mtu amelala. Kama ilivyo kawaida ya madaktari wa hospitali hiyo, wanapokuwa na zamu hutembelea wagonjwa kila asubuhi na jioni kujua wanaendeleaje na kama wanahitaji msaada wowote wawapatie. Siku moja ikiwa ni zamu ya Daktari Salim ambaye alikuwa na sifa kedekede kama ucheshi. Dokta huyu alikuwa ni mtu wa watu, kwani alikuwa akiongea na kucheka na kila mtu. Hizo ni baadhi ya sifa zilizomfanya daktari huyu kupendwa na kukubalika na watu wote. Kama unavyoelewa binadamu tulivyo, huwezi pendwa na watu wote. Ndivyo ilivyokuwa kwa daktari huyu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimchukia, ila maisha yaliendelea hivyo hivyo. Ukiachana na sifa hizo, daktari huyu pia alikuwa mrefu kiasi, mwenye rangi ya kahawia ama chocolate ambayo inavutia hata ukimwangalia. Alikuwa na nywele nyeusi zinazong'aa haswa akiwa juani. Alikuwa ni mzuri haswa, kitu kilichomfanya agombaniwe na baadhi ya wasichana na wengine kumlilia hasa pale anapoachana nao. Daktari huyu alikuwa ni mgeni katika hospitali hiyo, yaani alikuwa ni mwajiriwa mpya. Na tangu aajiriwe kwenye hospitali hiyo alikuwa hajawahi kuingia katika chumba ambacho amelazwa mgonjwa huyo. Siku hiyo katika pitapita zake za kuhudumia wagonjwa wengine, akasikia sauti ya mtu akimkaripia mwenzake. Aliposikiliza kwa makini, akagundua kuwa mtu aliyekuwa akimfokea mwenzie alikuwa akimjua sana, yaani ni mtu wake wa karibu, ni wa karibu sana, naweza nikasema ni mpenzi wake, ambaye ndiye aliyemwombea nafasi ya kufanya kazi ndani ya hospitali hiyo. Akaguna. Kisha akajisemea moyoni, huyu Beti anaongea na nani? Akasogea mpaka mlangoni ili aangalie kama kuna ugomvi wowote atatue, lakini kabla ya kuingia ndani akasikia sonyo refu lililofuatiwa na maneno ya kejeli yakitoka katika mdomo wa mpenzi wake huyo. Hivi wewe si ufe tu kuliko kuendelea kutusumbua tu sisi. Hivi unajua kuwa tumechoka kukuhudumia kila siku, wewe mmoja. Yaani, aliendelea kutoa maneno machafu yaliyomkera sana Dr. Salim. Ilibidi aingie ili akaone ni nani alikuwa anaambiwa hivyo. Alifungua mlango na kuingia ndani, akashangaa baada ya kumkuta mpenzi wake anaongea na mgonjwa ambaye hata kusogeza kidole hawezi. Nesi Beti alivyoona mlango umefunguliwa ghafla, akageuka ili ajue ni nani aliyeingia ndani. Akashangaa kumuona mpenzi wake, akapatwa na kigugumizi. Salim. Dr. Salim alishusha pumzi ndefu baada ya kukuta anaongea na mtu ambaye hata hajielewi, yaani yupo katika koma ya muda mrefu. Nesi Beti ili kujitetea akaziba pua kama mtu ambaye ameona uchafu unaomtia kinyaa na anaweza kutapika endapo ataendelea kusikia harufu yake. Vipi, mimi nanuka? Dr. Salim akamuuliza kwa mtego. Hapana, ila Hiki kinyago kilicholala hapa ndo kinatoa harufu mbaya sana. Yaani baby, bora tu tutoke humu ndani, utaumwa kifua bure. Alijibalaguza Nesi Beti huku akimshika mkono Dr. Salim kwa nia ya kutaka kutoka naye nje. Niache! Aliongea Dr. Salim kwa hasira huku akimputa mkono yake na kumsukuma Nesi Beti ambaye almanusura aanguke kitandani. Ha? Unataka kuniangusha mimi? Kwa nini unamwombea mwenzako mabaya? Dr. Salim akamuuliza Nesi Beti ambaye muda wote huo alikuwa akimshangaa Dr. Salim asijue cha kumwambia. Sinakuuliza? Dr. Salim akaongeza swali. Huyo, yani huyo anakera sana wangu, wewe hujui tu, alijibu Nesi Beti huku anainamisha kichwa kwa aibu. Wewe unafikiri kaomba ugonjwa huyo? Usiwe hivyo bana mpenzi wangu. Kwa nini unamtetea? Unamjua huyu eh? Nesi Beti alipandisha sauti huku akiwa amekunja uso kwa jazba, kitu ambacho kilimshangaza hata Dr. Salim ambaye alishindwa kumwelewa mpenzi wake huyo. Ha? Unanipandishia sauti mimi kisa kukwambia ukweli? Sasa kwani wewe unasemaje? Yaani mimi natoa kero yangu jinsi ninavyochoka kumhangaikia hivi mara vile mara alafu tu yaani hana faida yoyote huyu. Kwani ana faida gani kwanza? Wewe acha kumkufuru Mungu. Kwani yeye amependa kuumwa au kuwa katika hali kama hii? Aliongea hivyo Dr. Salim huku akigeuka akafungua mlango na kutokomea nje. Aliukumbuka vyema usemi usemao kubishana na mwendawazimu na wewe unaweza ukaonekana ni mwendawazimu. Hivyo akaamua kuondoka ili kuepusha mgongano kati yake yeye na mpenzi wake ambaye alijuana naye kwa muda mfupi tu baada ya kumaliza chuo kikuu, na aliamua kuwa naye ili apate nafasi katika hospitali hiyo, kwani watu walikuwa wakisema kuwa msichana huyo alikuwa na undugu na mmiliki wa hospitali hiyo, na walikuwa wakielewana sana kiasi cha kwamba akimwambia kitu alikuwa akipokea moja kwa moja, na yeye alimtumia nesi huyo ili aweze kupata nafasi ndani ya hospitali hiyo, lakini sio kwamba alikuwa na malengo naye. Pia hakutegemea kuwa msichana huyo anaweza kuwa na roho mbaya kiasi cha kumnenea mabaya mgonjwa, na yeye akiwa kama muuguzi. Na sifa ya muuguzi ni kumtakia mema mgonjwa na sio mabaya, kama ambavyo yeye alikuwa anafanya. Dr. Salim alitoka nje ya wodi ile kwa hasira, kwani hakupendeza na maneno ya mpenzi wake huyo. Lakini Nesi Beti aliamua kumfuata nje huku akimsindikiza na maneno, namkufuru Mungu au nasema ukweli? Dr. Salim akasimama na kumgeukia nesi huyo ambaye alikuwa anamfuata kwa nyuma kama vile vifaranga vinavyomfuata mama yao. Kisha akasema, kwa hiyo wewe unaona hayo maneno yako ni mazuri kumwambia mwenzako? Hivi wewe kesho yako unaijua? Ah, kesho yangu wapi? Yaani unahisi mimi naweza nikawa dubwana kama yule kinyago? Yaani huwa nachukiaga kweli nikipewa zamu ya kuja kumsafisha huyu, maana ananuka hatari. Beti, Beti, embu acha hayo maneno, tutakosana sasa hivi, ndio maana nimeamua kuondoka kule ndani. Dr. Salim akajikuta anafoka, kwani aliweza kuelewa jinsi mwanamke wake huyo alivyo hana utu hata kidogo. Akamtazama kwa kumkazia macho kama dakika mbili hivi. Nesi Beti ambaye alistuka baada ya kuona anafokewa, kisha akamuuliza, kwa hiyo hata siku ikitokea mimi nikapata matatizo kama yale, unaweza kunihudumia kweli wewe, au ndo utanikejeli kama ulivyokuwa unafanya mule ndani? Hai, hey, hakiwezi kutokea kitu kama hiko. Naamini handsome kama wewe hawezi kulala kitandani kama yule mweo kule ndani. Inaweza kutokea, maana ni mipango ya Mungu tu. Ha? Ndipo utaniponisahau, labda nisikufiche. Maana hamna kitu sipendi kama kuchezea uchafu uchafu wa mtu kama vile yule dada kule ndani, yaani mpaka ananuka hivi. Hata wewe unaweza kweli? Beti alijikuta anamwita kwa hasira. What? Naye akaitikia kwa dharau. Haya, endelea na hayo maneno yako ya dharau. Aliongea hivyo Dr. Salim, kisha akaondoka kwa hasira kumwacha amesimama kama sanamu la Michelini, kitu ambacho kilimshangaza Nesi Beti mpaka akahisi amemkera mpenzi wake huyu. Ikabidi amkimbilie na kumkumbatia huku akimwambia kwa upole, amna bwana, mimi nilikuwa nakutania. Wewe unahisi mimi naweza kukufanyia hivyo wewe? Siwezi kukunyanyapaa hata siku moja mpenzi wangu. Maneno ya upole na kumbato la Nesi Beti yalimfanya Dr. Salim kupunguza jazba. Akageuka na kumkumbatia vyema nesi huyo huku akimwambia, sawa, ila maneno yako yamenikera sana. Unajua?
Si utani, aliongea kwa deko Nesibeti huku akilala vyema kwenye kifua cha mwanamume wa shoka Dr. Salim, huku akisikiliza jinsi ya mapigo ya moyo ya mpenzi wake huyo yanavyodunda haraka haraka kutokana na hasira aliyokuwa nayo muda mchache uliopita. Haya bwana, ila sio siri, mpenzi yule dada ndani anakera hatari. Yaani kama amri yangu afe tu. Hivi nimesemaje? Niache kuongea sasa, unafanya nini? Ila sinasema huko. Kabla hajamaliza sentensi yake hiyo, Dr. Salim akamdakia kwa juu. Nimesema unyamaze, la sivyo tutakosana. Sawa babe, ila mbona unakasirika hivyo? Jamani, kwani nimeongea neno gani baya? Nesibeti akaanza kujishusha baada ya kuona mpenzi wake amekasirika. Wewe unaona umeongea maneno mazuri sana hapa, au sio? Babe, naomba unisamehe kama maneno yangu yamekukera sana. Sikujua kama naweza kukukera. Kama unataka msamaha wangu, turudi ndani ukamwombe msamaha yule mgonjwa na umwahidi kuwa hutorudia kufanya upuzi wako. Nesibeti alifikiria kwa muda huku akimwangalia machoni mpenzi wake huyo, kisha akamkubalia. Wakarudi wodini wote wakiwa wameshikana mkono. Walipofika, Nesibeti akasogea hatua moja mbele ya Dr. Salim na kumwomba msamaha, lakini msamaha wenye chuki ndani yake, kitu ambacho Dr. Salim aligundua waziwazi, kwani alishindwa kujificha. Wakati akiendelea kumtazama Nesibeti akiomba msamaha kinafiki, kuna wazo Dr. Salim lilimjia, akajisemea mwenyewe, lazima nifanye juu chini niweze kujua chanzo cha chuki kati ya nesi na huyu mgonjwa. Basi akaamua kumtega Nesibeti kwa kumwonyesha kuwa yuko upande wake na anamsupport kila anachokifanya. Akaamua kumwigizia, ila babe, kweli huyu mtu ananuka hatari. Nesibeti akamgeukia Dr. Salim kabla ya kumjibu na kumshangaa kidogo, kisha akaongea, vipi? Wewe si ulikuwa unamtetea, nini kimekukuta? Dr. Salim alishikwa na kigugumizi kabla ya kumjibu. Alifikiria kidogo kisha akamjibu, ni kwa sababu nilikuwa sijamsogelea karibu, kwa hiyo nilikuwa hata sijui kama ananuka hivi. Nesibeti alifurahi sana kusikia hivyo. Alijisikia raha sana kwa mpenzi wake ambaye anamuelewa vizuri. Akajikuta anamkumbatia na kumpa maneno mazuri bila ya kujua kuwa alikuwa anategwa. Ndio maana nakupenda mume wangu, unanielewa sana. Yaani napata tabu sana kumsafisha huyu kiumbe, wewe acha tu. Yaani nafanya tu kwa sababu bosi amenitaka nifanye hivyo, lakini ingekuwa ni kwa matakwa yangu ningempotezea mbali huko. Yaani baby, nimesikitika sana kusikia unapata shida kiasi hiki. Mimi natamani sana kukusaidia. Unaonaje kuanza kesho niwe nakusaidia kumsafisha? Kweli baby? Ndio. Yaani nitafurahi sana ukinifanyia hivyo, maana nilikuwa napata tabu sana. Nesibeti alijikuta anaropoka bila ya kujua alikuwa anapimwa imani na mpenzi wake huyo. Ili kudhihirisha furaha yake, alimkumbatia Dr. Salim na kumbusu kwenye shavu. Wakati huo Dr. Salim alikuwa hana hata furaha. Dr. Salim aligeuka na kusogea kitandani ambapo alikuwa amelala mgonjwa ambaye kwa muda huo alikuwa hata jina lake halijui. Nesibeti alimsogelea taratibu kitandani hapo. Walishangaa sana baada ya kumuona mgonjwa amefumbua macho tena ametoka na machozi. Wote wawili wakajikuta wanaropoka. Ha? Walitazamana ilhali midomo yao ikiwa wazi. Ina maana akatusikia? Nesibeti alimuuliza Dr. Salim kwa kumnong'oneza. Nice. Naye akamjibu kwa kumnong'oneza. Kisha wakaganda wakiwa wanamshangaa kwa dakika chache, wasijue wanafanya nini. Baadaye Dr. Salim wazo likamjia la kumpigia simu dokta ambaye alipewa jukumu la kumsimamia na kumwangalia kwa karibu mgonjwa huyo na mmiliki wa hospitali hiyo. Simu ikaita kwa dakika chache kisha ikapokelewa. Halo? Ilikuwa ni sauti ya Dr. Juma ambaye aliitikia kwa uchovu kabisa kiasi cha kwamba mtu yoyote angeelewa wazi kuwa alikuwa ametoka kulala. Samahani dokta, nimekusumbua kwa kukuamsha saa hizi. Ya, bila samahani. Ningependa kukuuliza huyu mgonjwa mwenye koma wodi namba 7 amezinduka lini kutoka kwenye koma? Leo ana siku ya 4. Aha, sawa. Kwani kuna tatizo? Hapana dokta, niko zamu leo. Nimekuja kumhudumia, nimemkuta yuko macho tofauti na nilivyomzoea. Aha, kashaamka huyo. Kwani hukusoma ripoti ya maendeleo yake kabla ya kumwattend? Unajua nilifanya makosa sikuangalia ripoti nzima, utanisamehe dokta. Sawa, haina shida. Ila inabidi uwe makini sana kazini, makosa madogo madogo kama hayo yanaweza kukufukuzisha kazi kizembe, sawa? Aliongea kwa msisitizo kumaanisha anachosema. Sawa dokta. Baada ya maongezi hayo alikata simu Na kuinama kidogo kama vile anatafakari jambo. Beti alibaki anamshangaa asielewe kinachoendelea. Ilibidi amuulize, "Babe, vipi? Amekukaripia au?" Dr. Salim badala ya kumjibu alimwangalia kisha akamshika mkono kwa nguvu na kumkokota mpaka nje. Je, unataka kujua nini kitaendelea? Tukutane kwenye sehemu ya pili ya stori yetu hii nzuri inaitwa Fundo Moyoni.